Waliotutangulia
Uravye basogokuru batwitangiye imbere,
walikuwa kuna vijiji ambao wanajenga vile vijumba vya nini vya manyasi, eh?
hariho ibintu bahora bubaka twa tuzu tw'indaro, muradutahura, twa tuzu tw'indaro bagashiramo utuntu, bagatanga inzoga, bagasinzi babaga impene n'intama, nibyo bakora nk'umugenzo.
Wangapi wanavielewa? Vile manyumba vya nyasi, wanaenda wanaviabudu, wanafika kule wanatoa pombe, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi. Wengine hadi leo wanaendelea na zile mila na desturi. Sasa Mungu kwa mpango wake hakupanga mwanadamu hatumie nguvu ya kujitafutia.
Imana mu ntumbero yayo ntiyari yateguye ko umuntu akoresha ingufu nyinshi ngo yironderere.
Na Mungu alipanga mwanadamu awe ana comment vitu vitokee.
Imana yari yateguye umuntu kugira ngo akomande gusa ibintu bice biba.
Yaani ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
Niwo wari umugambi w'Imana.
Sasa mwanadamu akawa anatumia nguvu ya zaidi ya ziada ili aweze kufanikiwa.
Umuntu rero asigara akoresha ingufu nyinshi kugira ngo ashobore kuroranirwa, agasigara akorera ibigirwamana, agatanga ibimazi kugira ngo bijya bigirwamana bikore, ni ukugira ngo ni ugutanga ibimazi byinshi
Akawa anatumikia miungu, anatoa masacrifice. Sasa ili miungu ifanye kazi lazima sacrifice iwepo. Ili madhabahu itende kazi lazima sacrifice iwepo.
kugira ngo Imana ikore, ibigirwamana bikore nyene byinshi.
Sasa sikiliza nikwambie,
Nyumviriza ndakubwira,
katika madhabahu yote kuna wahusika watano,
mu bicaniro byose hariho abahagarikizi babyo batanu.
wasimamizi watano. Il y a le Dieu de l'autel,
Ni ukuvuga hariho uhagarika igicaniro, impwemu y'igicaniro,
il y a l'esprit de l'autel, il y a le sacrificateur de l'autel,
hariho umuherezi w'igicaniro,
il y a les fidèles au tunaita mshirika wa autel,
hariho umunyeshengero cyangwa arongoye igicaniro,
et il y a le sacrifice de l'autel.
hariho rero n'ibimazi by'igicaniro.
Hivi vitu vitatu vinafanya kazi kwenye madhabahu.
Ivyo bintu uko ari bitatu birakora ku gicaniro.
Sasa Mungu wa madhabahu ndiye msimamizi mkubwa anayeamua
Rero mu Imana y'igicaniro, umuhagarikizi mukuru niwe afata ingingo kubwo igicaniro, kubw'ubuzima bw'abantu.
kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya maisha ya watu. Kuhani wa madhabahu anayo mamlaka kwa sababu yeye anamwakilisha Mungu wa madhabahu.
Nta muherezi wo ku gicaniro afise ubwo bushobozi kuko aserukira Imana ku gicaniro.
Akitamka neno lazima liwe na matokeo, kwa sababu amepewa mamlaka ya kusaini mikataba ya madhabahu.
Yatuye ijambo, ni ngombwa rigira ingaruka, kuko yahawe ubushobozi bwo kugira ngo yature ku gicaniro.
C'est pourquoi kwenye madhabahu ya Mungu nous avons un Dieu de l'autel, le Dieu vivant.
Nico gituma ku gicaniro c'Imana dufise Imana y'igicaniro, Imana nzima,
Hapana miungu hii nyingine, hapana.
atari ibigirwamana bijya bindi, ariko Imana nzima, Imana y'igicaniro.
Mungu aliye hai ndio Mungu wa madhabahu hii. Sasa Mungu kwa kuwa hatashuka tena ili aweze kusimama kwenye madhabahu hii, lazima awepo kuhani ambaye anamwakilisha Mungu ili aweze kutamka maneno yatakayoleta matokeo katika maisha ya watu.
Imana kugira ngo ntimanuke kandi bize guhagarara ku gicaniro, ni ngombwa habeho umuherezi yasizeho, umuherezi aserukira Imana kugira ngo ashobore kwatura amajambo azana ingaruka mu buzima bw'abantu.
Ndio maana tuko na bishop, tuko na wachungaji hapa.
Nico gituma dufise ba bishop, dufise abungere hano, abo n'abaherezi b'igicaniro.
Hawa ni makuhani wa madhabahu. Nataka nikwambie, unapokuja kwenye madhabahu ya Mungu uwe na hali ya kujungamanisha.
Reka ndakubwire, uje ku gicaniro c'Imana ube umera nk'uwifashe ingingo.
Kila neno linalotamkwa kwenye madhabahu ya Mungu usiliache likupite bure.
Ijambo ryose ryatugwa ku gicaniro c'Imana ntureke ngo rikurengane uko, ni ngombwa rizana ingaruka mu buzima bwawe.
Tamani lilete matokeo kwenye maisha yako, maana hata kuja Mungu tena ili aweze kutamka kama alivyotamka wakati wa uumbaji.
Nazoza Imana kandi kugira ngo ariyo yatura, kuko yarabivuze ikirema.
Dieu a travaillé pendant 6 jours na akamaliza kazi kwenye madhabahu yake.
Imana yarakoze iminsi itandatu irarema irarangiza. Ku gicaniro cyayo yasizeho abaherezi bategerezwa kwatura, hanyuma ibyo yatuye bikaba.
Il a mis des sacrificateurs benye banapasha kutamka afin que ta vie change. Wanapotamka lazima uwe na utayari wa kupokea na ujungamanishe kwa ile neema
Batuye, ni ngombwa ube witeguye kwakira kandi ubugama n'ubwo buntu kugira ngo ubone ingaruka.
ili uweze kuona matokeo. C'est pourquoi principe ya madhabahu,
Nico gituma igitangura cy'igicaniro cy'ibanze,
usimnenee mabaya kuhani wa madhabahu,
ntuvuge nabi umurongozi w'igicaniro,
usijitenge na kuhani wa madhabahu,
ntiwitandukanye n'umurongozi w'igicaniro,
usimdharau kuhani wa madhabahu, maana yeye ndio mwakilishi wa Mungu aliye hai.
ntusuzugure umurongozi w'igicaniro, kuko niwe aserukira Imana nzima.
Unajua kuna walokole wana tabia mbaya, akijua kuomba kwa lugha anadhani ndio amefika.
Urazi hari abantu bafise ingeso mbi, amaze kumenya gusenga mu ndimi akibaza ngo yashitse.
Utaomba kwa lugha lakini kuna vitu havitatokea mpaka uwepo kuhani wa madhabahu aweze kutamka juu yako, ndipo utakapoona matokeo.
Uzosenga mu ndimi ariko hari ibintu bitazoba gushika uzane umurongozi w'igicaniro, umuherezi yature kuri wewe, aho niho uzobona ingaruka.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Turi kuzi cyawe cyatanzwe n'Imana nibyo kuganza, ni ukuganza muri iki gitondo.
Uliokusudiwa na Mungu ni ya kutawala. Je vais t'annoncer ce matin, tu as le pouvoir de dominer sur les sorciers de ta famille.
Ufise ubushobozi bwo kuganza ku bapfumu bo mu muryango wawe, hari ubushobozi ku bapfumu bose, ufise ubushobozi, ubushobozi bwo kwica impwemu mbi zose z'amagisida.
Tu as le pouvoir de dominer sur les marabouts. Tu as le pouvoir de dominer sur tout esprit maléfique. C'est pourquoi Christ akasema, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur les serpents et sur toute puissance de l'ennemi.
Nicyo gituma Yesu yavuze ati ndabahaye ububasha bwo guhonyora inzoka na sikorupiyo, ku nzoka no ku bushobozi bwose bw'umwansi.
Oh, le pouvoir que nous avons est en Jésus.
Ubushobozi dufise buri muri Kristo Yesu.
Le pouvoir que nous avons est en Jésus.
Ubushobozi dufise buri muri Kristo Yesu.
Le pouvoir que nous avons est en Jésus.
Ubushobozi dufise buri muri Kristo Yesu.
Na ndio maana nataka niseme na wewe, usikubali kutawaliwa tena,
Nico gituma nshaka mvugane nawe, ntusubire kuganzwa kandi, kuko ubushobozi bwose warabuhawe.
parce que tu as tout pouvoir de régner. Usikubali kuonewa tena na madhabahu ya familia, na madhabahu ya ukoo.
Ntusubire kandi kunanirwa ku muryango, ntubikire ikintu kikuganza.
Merci Saint-Esprit.
Urakoze Mpwemu Wera w'Imana.
Sikiliza nikwambie, nous avons un sacrifice vivant.
Nyumviriza ndakubwira, dufise ikimazi kizima.
Yesu alipoenda msalabani alisema nini?
Yesu agiye ku musaraba yavuze iki?
Moi je crois à la parole.
Jewe ndizera ijambo.
Jésus a dit tout est accompli.
Yesu yavuze ngo byose birarangiye, byose birarangiye, byose birarangiye.
Tout est accompli. Tout est accompli. Maintenant pourquoi uko naishi tofauti na tout est accompli?
Kubera iki uri kuraba hirya ya byose birarangiye?
Allo? Pourquoi uko naishi tofauti na tout est accompli?
Kubera iki uri kurabaho ibinyuranye na byose birarangiye?
Alafu kuna watu wanapenda kujitia moyo.
Hariho abantu bakunda kwitera intege
Oh, ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu.
na bugombe bw'Imana.
Tunangoja tu Yesu arudi.
Turindire ko Yesu adukura muri ibi.
Anayengoja Yesu arudi. Corona iliingia hapa akajificha nyumbani.
Urindire ko Yesu agaruka. Korona yarinjiye hano yinyegeza.
Si ndio wewe? Si ndio safari nzuri.
None ntibari kugira urugendo rwiza.
Il y a des choses dans la vie, ce n'est pas la volonté de Dieu.
Hariho ibintu mu buzima bitari ubugombe bw'Imana.
Hapo nataka uelewe kidogo maana mapenzi ya Mungu ni nini.
Nashaka utahure gato mbega ubugombe bw'Imana ni iki?
Jérémie 29:11 anasema, je connais les projets que j'ai formés sur vous.
Yeremiya 29:11 aravuga ngo ndazi ivyiyumviro mbiyumviraho, imigambi mbafitiye si iy'amagorwa n'iy'amahirwe, kugira ngo ndabahe kazoza keza.
Les projets de bonheur et non de malheur. Pour vous donner un avenir meilleur. Sikiliza nikwambie, tunda yoyote sio kupa amani kwenye maisha yako.
Umviriza ndakubwira,
Yaani ukiona jambo lolote kwenye maisha yako ambalo halikupi amani,
ukabona ibintu byose biza mu buzima bwawe ntibiguhe amahoro, ntibiba bivuye ku Mana.
ça ne vient pas de Dieu. Hello?
Amen.
Hello? Hivi unajua Yesu wakati kabla hajapanda alituambia nini? Aliambia nini?
Igihe Yesu imbere y'uko aduga mu ijuru yavuze ngo iki?
Alituachia hadi gani? Je vous laisse les avions.
Yavuze ndabasigaye indege, ndabasigiye imiduga.
Je vous laisse les véhicules. Hein? Qu'est-ce qu'il a dit?
Yavuze iki?
Je vous laisse la paix.
Ndabasigiye amahoro, ndabasigiye amahoro,
Je vous laisse la paix. Oh, kama kuna mtu anaelewa, nataka nikutangazie mchana wa leo, usikubali mtu yeyote akuondolee amani.
ndabasigiye. Ndashaka ngo utangarize, ntiwemeranye n'ibindi bintu byose bidatanga amahoro, ntiwambare ikintu cyose kitaguha amahoro.
Usikubali kitu chochote kikuondolee amani. Pokea amani katika jina la Yesu.
Wakira amahoro mu izina rya Yesu.
Magonjwa yasikondolee amani.
Amagwanzugwa ntizibandanye nawe, ingorane ntiziguha amahoro, ntiziguha amahoro, ubukene ntibuguha amahoro, ubuzima bwawe ntibuguha amahoro.
Shida zisikondolee amani. Kukosa kusikondolee amani. Hali ya maisha isikondolee amani. La paix qui nous a été donnée.
Amahoro, amahoro twahawe.
Et baada ya kuona mateso, niko na baraka, lakini baraka sifurahii.
Yakobo rero iyo amaze kubona amagorwa aravuga ati mfise imihezagiro, ariko imihezagiro sindayinezererwa, ndiko ndiyiruka niruka, singira amahoro, naramaze gukizwa ariko simbona umunezero w'agakiza.
Niko na kimbia kimbia, sina amani. Nimeshaokoka, lakini sioni raha ya wokovu. Unafika mahali unaanza kukata tamaa, unaona wokovu kama haufai.
Urashika ahantu ucika intege, agakiza ukabona ko kadakwiye.
Na kuambia kuna kitu kizuri kama wokovu.
Ndashaka ndakubwira ngo nta kintu cyiza nk'agakiza.
Tulioelewa maana ya wokovu tulishaonja, tunaelewa maana yake.
Twahawe agakiza n'akagakiza keza.
Yakobo alipogundua, siku moja akafunga safari, ikafika usiku.
Yakobo atahuye, umunsi umwe afata urugendo, bishika ku mugoroba.
Seke Jacob avait, ndio kitu ambacho nimekushauria. Yakobo akataka amjue Mungu binafsi,
Ico Yakobo nico ngomba kuguhanura. Yakobo yarazi Imana ku gatwe kiwe, yitandukanya aja ahantu aguma ngaho mw'ijoro.
akajitenga sehemu, akabaki pale usiku. Alipobaki malaika akamchomokea.
Agumye aho marayika amuserukako.
Yakobo alipomwangalia akasema, wow, fursa yangu hii.
Yakobo aravye aravuga ati uyu, aca aramufata marayika aramubwira ati uno munsi sindakurekura, sindakurekura,
Akamkamata malaika akamwambia, leo leo sitakuacha. Leo lazima lien familial niachie.
Ya migozi ndekure.
Lazima nibarikiwe baraka zangu.
Ni ngombwa mpezagirwe mpezagiro yawe.
Usiponibariki sitakuacha.
Utampezagiye sindakurekura.
Akamkamata malaika. Malaika anamwambia niachie.
Akamukamata marayika. Marayika aramubwira ngo ntiyaje ndekura, ati sindakurekura.
Yakobo anasema sitakuacha. Malaika anamwambia niachie.
Aramubwira ngo ndekura, ngo sindakurekura.
Yakobo anamwambia sitamwacha. Biblia inasema malaika akampiga upofu kwenye ufuko wake.
Aramubwira ngo marayika ngo mukubita ku rubavu rw'ifyigo, Yakobo aramugara.
Yakobo akateguka. Malgré kuteguka, Yakobo aliendelea kukamata.
Nubwo yacitse Yakobo ari indeye.
Ce que Jacob faisait, c'était les sacrifices.
Ati icyo Yakobo yakoze cyari kimazi, cyari kimazi.
C'était les sacrifices. Paulo anasema mu Romains chapitre 12 verset 1, anasema offrez vos corps, anasema toeni mili yenu kama dhabihu takatifu iliyo hai, maana ndio ibada.
Pawulo avuga mu Baroma igice cya 12, aravuga ngo mutange, mutange imibiri yanyu ibe ibimazi byera bihimbara Imana, bizima bihimbara Imana.
Unapofanya kazi ya Mungu usiangalie kulia kushoto, wewe jitoe kama dhabihu, jitoe kama dhabihu ili ukaishi hatima yako.
Ukoze igikorwa cy'Imana, nturabe iburyo cyangwa ibumoso, wewe niwitange nk'igicaniro, nk'ikimazi, yitange nk'ikimazi kugira ngo uzoshobore gushika.
Yakobo akamkamata akasema sikuachi mpaka unibariki.
Yakobo aramufata ati sindakurekura mpaka umpezagiye.
Anasukuta anasema sikuachi.
Aragenda, sindakurekura.
Malaika sasa akasema leo nitakuingiza mweprevu, niambie jina yako ni nani?
Marayika aravuga ngo wewe nibyo ushaka, mbwira izina ryawe.
Mara ya kwanza alidanganya, mara ya pili Yakobo akasema nikidanganya tena ili yeye itanitesa.
Aramubwira ati Yakobo. Yakobo aravuga ati rero jewe uyu mugozi.
Yakobo akakuwa obligé, akasema jina yangu naitwa Yakobo, maana yake mimi ni muongo.
Yakobo biye ngombwa aramubwiza ukuri ati jewe nitwa Yakobo, Yakobo ni umubeshi.
Malaika akabadilisha identite ya Yakobo, akasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli, utaitwa Israeli.
Marayika arahindura izina ryiwe, aravuga ati guhera none ntucitwa Yakobo, kandi ubu uhereye ubu ntukitwa Yakobo, witwa Isirayeli, witwa Isirayeli.
Nataka nikwambie mchana wa leo, kuna jina ambalo Bwana amekuandalia, kuna jina ambalo Bwana amekuandalia.
Nakubwira uyu murango, hariho izina Imana iguhise, hariho izina Imana ishaka kukwita, amazina y'igipagani, amazina.
Kataa majina ya wanadamu, kataa majina ya wanadamu. Lipo jina kwa ajili yako, lipo jina kwa ajili yako.
Hariho izina kuri wewe, hariho izina kuri wewe.
Mchana wa leo, kataa madhabahu kukudai, kataa kutawaliwa na madhabahu za ukoo.
Mvuge anka ibicaniro byo muryango, anka kuganzwa n'ibicaniro bya hariya.
Sema Bwana, ulinikomboa, niko tayari kujidhabihu kwa ajili ya haki yangu, kwa ajili ya hatima yangu.
Vuga ubwire umwami ati wankuye, warancunguye, nditeguye, ni igicaniro kubwowe, kubwo iwawe.
Namalizia, mwende mkae, Mungu awabariki.
Ndarangirije hano, mugende mwumvise.
Na unapoomba Mungu unaona mambo hayaendi,
Dusenze Imana, urabona ibintu bitagenda, wewe ubikimazi.
uwe unafanya sacrifice. Donnez votre sacrifice.
Biragusaba gutanga ikimazi, ikimazi cyo kwitanga, ikimazi cyo gutanga kubwo umwami.
Sacrifice ya kujitoa, sacrifice ya vitu kwa ajili ya Bwana. Pour votre information. Sasa twende baada ya Mungu kuangalia nilichokumsudia mwanadamu hakijatimia.
Imana imaze kwitegereza ati icyo nageneye umuntu ntikirashika,
Kwa sababu hata kama nimempa damu mavazi ya ngozi,
kuko nubwo namwambitse urushato rw'igikoko, ariko aracyari umuja, aracyaganzwa.
lakini bado ni mtumwa, bado anatawaliwa. Nifanyeje?
None nkora iki?
Sikiliza nikwambie, naenda kwa haraka niingie kwenye zile points.
Umviriza ndakubwira, reka nyarutse nshike kuri rya.
Mungu akatafuta namna ya kumkomboa mwanadamu.
Imana irondera uburyo bwo gucungura umwana w'umuntu.
Wakati Israeli walikuwa Misri, tunajua historia.
Igihe ibyamukuno muri Egiputa, murazi iyo nkuru, Mose aragenda, ntiyashoboye kubakurayo,
Musa kaenda, hakuweza kuwatoa, lakini Mungu akampa kanuni, wachinje mwana kondoo ili damu imwangike, parce sacrifice lazima iwe na alama ya damu.
ariko Imana ibaze umwagazi w'intama kugira ngo amaraso aseseke, kuko ikimazi gitezwa ikimenyetso cy'amaraso.
Walipoua mwana kondoo, Israeli wakapata neema ya kutoka Misri.
Bamaze kwica umwagazi, Isirayeli babona ubuntu bwo kuva muri Egiputa, bashobora kuva muri Egiputa, hanyuma ariko babandanya kubabazwa.
Lakini pamoja na kutoka Misri bado aliendelea kuteseka. Maana jangwani walikuwa wanatafuta maji,
Imana ariko ararondera amazi,
jangwani walikuwa wanapigwa na maadui, kwa sababu madhabahu za Misri zilikuwa zinawareklame tena.
ariko ararondera, kuko igicaniro cy'ukuri ncyari kiraboneka.
Mara zote watatembea vizuri na Mungu, kufika mahali wanamwacha Mungu tena.
Igihe cyose bagendanye n'Imana neza, bashika ahandi bakareka Imana.
Kumbuka Musa alipopanda mlimani, wakabaki na Haruni, wakatengeneza ndama ili waiabudu.
Ibuka Mose aduze ku musozi, bagumana na Aroni, abakorera ikigirwamana kugira ngo bagisenge.
Mungu akakasirika, wakapigwa na adui zao.
Imana irababara, bakubitwa n'ibibazo.
Lakini lengo la Mungu alikuwa anataka mrejeshe mwanadamu kwenye hatima ya kwanza, hatima ya utawala, hatima ya kumiliki, hatima ya kuzalisha.
Ariko intumbero y'Imana yashaka ko umwana w'umuntu amugarura mu ntumbero ya mbere, mu ntumbero yo kuganza, mu ntumbero yo kuragwa, mu ntumbero yo kwambikwa.
Lakini alimtuma Musa.
Ariko yatomye Mose.
Musa kuweza, wakatokea manabii hawakuweza, walitokea wafalme hawakuweza.
Mose ntiyashoboye, baragenda n'abahanuzi, abahanuzi ntibashobora, haza abami, abami ntibashobora.
Walitokea waamuzi, hawakuweza.
Haza abantu abacamanza, ntibashobora.
Miaka ikaenda zaidi ya miaka 500 na hakuna msaada wa kumtoa mwanadamu
Imyaka iragenda, imyaka 5 irenze, nta mfashanyo yo kuvana umuntu
kwenye madai ya madhabahu.
abibi yari arimwo kugira ngo aje ku gicaniro.
Lakini Mungu akaangalia.
Ariko Imana iraraba, usomye ibyanditswe hariya mu gitabo cyo Byahishuriwe Yohana, Bibiliya iravuga ngo mu gice cya 5, Yohana umunsi umwe,
Ndio maana naposoma maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema sura ya 5, siku moja Yohana Marko alikuwa kwenye maono, akaona malaika mmoja ameshika kitabu, anapaza sauti, anasema, nani mwenye uwezo, nani mwenye mamlaka ya kuchukua hiki kitabu ili avunje mihuri yake, alete ukombozi kwa wanadamu?
Yohana Mariko yari mu inyerekwa, abona marayika aza afashe igitabo, aduza ijwi, aravuga: ninde afise ubushobozi, ninde afise ububasha bwo kwakira iki gitabo kugira ngo amene ibikimatanije nose mwana w'umuntu?
Il faut sacrifice.
Hakeneye ikimazi.
Na nataka nikwambie habari ya sacrifice.
Nakubwira inkuru z'ikimazi,
Tu ne peux donner le sacrifice si tu n'as pas l'esprit de sacrifice.
hakeneye inkuru z'ikimazi. Udafise ivyamwa by'ikimazi
Hauwezi kutoa dhabihu kama una moyo wa dhabihu.
ntushobora gutanga ikimazi. Udafise umutima w'igicaniro, ikimazi cyose gifise inkomezi igihe ugitanze kugira ngo ni ku mutima w'ikimazi.
Dhabihu yote ina nguvu wakati anayeitoa ana moyo wa dhabihu. Biblia inasema alipoona ule malaika, Yohana akalia, maana akaona mtu.
Bibiliya iravuga Yohana amaze kubona marayika, Yohana ararira kuko atabonye umuntu, nta n'umwe yafise umutima w'ikimazi kugira ngo atange agakiza, nta n'umwe.
Personne n'avait le cœur des sacrifices pour donner le salut aux hommes. Mais ilibidi mtu mmoja anaitwa sacrifice, anaitwa sacrifice, l'agneau, l'agneau immolé qui ôte les péchés du monde, anaitwa sacrifice.
Ariko byasaba umuntu umwe yitwa ikimazi, yitwa ikimazi, ni umwagazi, umwagazi w'intama wishwe, niwo wonyene wabaye ikimazi.
Malaika akamwambia, regarde derrière toi, il y a
Marayika aramubwiye ngo reka genda inyuma, hariho umwagazi intambwe yo mu muryango wa Yuda, ngo yaranesheje, ni we azana ubuzima.
un lion de la tribu de Juda. Anasema ameshinda, yeye ataleta uzima. Lakini chose drôle, Yohana alipogeuka akumuona simba, akaona agneau.
Ariko Yohana ahindukiye ntiyabonye intambwe, ahubwo yabonye umwagazi.
Parce que Jésus anapokuja kwenye maisha yetu anakuja na deux faces.
Umwagazi yari Yesu. Umwagazi niwe z'ubuzima bwacu, aza mu buzima bwacu.
Première face ni face ya lion, ili apigane na waliotukamata, ili apigane na waliotuteka.
Ubwa ikibanza cya mbere ni ikibanza cya mbere kugira ngo agwane n'intama ashobore kunesha, kugira ngo agwane n'intambwe.
Na deuxième face ni face ya agneau, ili alete ukombozi.
Icya kabiri ni umwagazi w'intama kugira ngo azane agakiza, kuko intambwe ntishobora gupfa yitanze, ariko umwagazi
Parce que simba hawezi kufa kwa kujitoa, mais agneau anakubali kujitoa.